Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Rais wa Urusi amesema vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi dhidi ya nchi yake vimewageuka wenyewe na matokeo yake kuuathiri ulimwengu mzima kwa ujumla.
Wabunge wa Burundi kwa kauli moja wamepiga kura kumwondoa Alain Bunyoni kuwa waziri mkuu siku chache tu baada ya Rais Evariste Ndayishimiye kudai kuna njama ya kuipindua madarakani serikali yake.
Rais wa Kenya anayeondoka madarakani Uhuru Kenyatta amesema atakabidhi madaraka kwani sheria inamhitaji afanye hivyo, lakini yeye anamtambua Raila Odinga kama kiongozi wake.
Kwa uhaki naomba government na watu yote kusaidia kuhusu hii disaster mwenye ameingilia kwa village. Hakuna chote ambayo amebaki kwa center hii. Chakula, maji, tapu hizi zenye tunakunywa kwa maji zote aliharibika, alienda.
Na takriban watu 15 wamefariki dunia nchini Uganda kutokana na maporomoko ya udongo wilayani Kasese kufuatia mvua kubwa inaonyesha wilayani humo.
Machache kati ya mengi utakayosikia kwenye makala ya michezo hapo baadaye. Baada ya vipigo vya jana usiku, Chelsea, RB Leipzig zatimua makocha, na nitakujuza ratiba ya usiku mkubwa wa Ulaya. Ungana nami Omari Mkambara ni kujuze mengi ya kimichezo muda utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari za dunia. Mimi ni Martha Saranga. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya nchi yake vinaashiria tishio kubwa zaidi kwa uchumi wa dunia. Hata hivyo, amesema kwamba havitafanikiwa na kwamba ni haitawezekana kuitenga Urusi. Katika kongamano la kiuchumi huko Mashariki ya Mbali nchini Urusi, Bwana Putin amesema bara la Asia linazidi kuimarika wakati huu nchi za Magharibi zikishindwa na kuzishutumu nchi za Magharibi kwa kupenyeza mifumo yao ya kimienendo kwa mataifa mengine. Rais Putin pia amedai kwamba usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine chini ya mkataba uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa ulikuwa ukilenga tu nchi jirani tajiri na si zenye uhitaji. Amesema alitaka kujadili upya mkataba huo.
Словом, как бы не хотелось кому-то изолировать
Baada ya janga la COVID, changamoto nyingine tofauti ziliibuka ambazo pia zimehatarisha ulimwengu wote.
и всегда об этом говорили, невозможно. Преимущество: мы продолжим наращивать свой транспортный потенциал, расширять сеть автомобильных и железных дорог, строить новые подходы к морским терминалам и увеличивать их мощность.
Ninazungumza juu ya vikwazo vya mataifa ya Magharibi, majaribio yake ya kijinga na ya fujo ya kulazimisha wengine namna ya kuishi, kuwanyima haki yao kimamlaka na kuwalazimisha kusalimu amri. Hilo si jambo la kawaida.
В центре внимания, как уже сказал, сегодня, безусловно, восточное направление инфраструктуры.
Sera hii imekuwa ikitumiwa na nchi za Magharibi kwa miongo kadhaa.
Мы об этом тоже не намерены забывать.
Malori 60 yaliyokuwa yamebeba nafaka kutoka Ukraine yamewasili Ethiopia takriban mwezi mmoja baada ya kuondoka bandari ya Bahari Nyeusi Pivdennyi. Hii ni mara ya kwanza kuwasili tangu uvamizi wa Urusi ulipoanza. Chakula hicho kimenunuliwa na shirika la mpango wa chakula duniani kwa lengo la kusaidia juhudi za kuleta nafuu katika nchi ya Afrika Mashariki. Tani 23,000 za chakula zilitia nanga katika nchi jirani ya Djibouti wiki iliyopita. Shirika la mpango wa chakula duniani limeiambia BBC kwamba vyakula hivyo vitasaidia zaidi ya watu milioni 1.5 kwa mwezi mmoja. Waathiriwa 18 wa ulanguzi wa binadamu wameokolewa wakielekea kuuzwa kama watumwa katika eneo la Ghuba, kwa mujibu wa idara ya uchunguzi wa jinai nchini Kenya. Egan Sala na taarifa.
Katika msako uliofanywa Jumanne na maafisa wa upelelezi kutoka kitengo maalum cha kudhibiti uhalifu, wahusika hao walikutwa katika nyumba moja huko Athi River, nje kidogo ya jiji kuu la Kenya, Nairobi. Maafisa hao wamewakuta watuhumiwa watatu waliotambulika kama Hassan Ibrahim Godana na Chari Dulacha ambao kwa sasa wako kizuizini mjini Nairobi wakisubiri kufikishwa mahakamani. Waziri wa mambo ya nje nchini Kenya, Balozi Macharia Kamau, amesema changamoto ambayo nchi hiyo inakabiliana nayo ni kundi la wafanyakazi wanaokwenda kufanya kazi Saudi Arabia ambalo linajihusisha na usaidizi wa kazi za nyumbani.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya Uganda inasema tamasha la muziki la Nyege Nyege litaendelea kama ilivyopangwa, lakini chini ya miongozo mikali. Hatua hii ni kufuatia mkutano ulioitishwa na Waziri Mkuu Robinah Nabbanja na waandaaji wa tamasha leo asubuhi. Nabbanja alisema tukio hilo ni fursa nzuri kwa serikali kwa sekta ya utalii nchini humo, wakati huu ambapo nchi inapata unafuu kutokana na athari za COVID-19. Waandaaji wa tamasha hilo wanakutana na maafisa wa serikali ili kupokea mwongozo kuhusu hafla hiyo.
Na Togo imeongeza muda wa hali ya tahadhari iliyotangazwa miezi mitatu iliyopita katika eneo la Savana kaskazini mwa nchi hiyo kufuatia tishio la mashambulizi ya kijihadi. Mamlaka nchini Togo zinasema hatua hiyo imelenga kuruhusu operesheni sahihi ya kijeshi ili kurejesha amani. Bunge la Togo lilipiga kura kwa kauli moja Jumanne kuongeza muda wa hali ya tahadhari iliyotangazwa mwezi Juni ikilenga kudumu kwa miezi 6. Matarajio ni kuharakisha uamuzi wa kupelekwa wanajeshi zaidi katika eneo la Savana ambako wanamgambo wameendelea kuzua taharuki. Hii ni BBC.
Naam, taarifa habari za dunia zimesomwa kwako na Martha Saranga. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia Radio Free Africa nchini Tanzania, Mwanedu FM nchini Kenya na Voice of Karamoja ukiwa pale nchini Uganda. Vile vile moja kwa moja unaweza ukafuatilia matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia huko unaweza ukatuachia maoni yako msikilizaji, na tukipata muda tutakusomea. Mimi ni Leonard Mubali nikiwa Dar es Salaam na mwenzangu ni Caro Robi akiwa Nairobi. Nijalie hali yako Caro Robi.
Hali yangu shwari, sijui wewe.
Mzima eh?
Kabisa.
Chapa kazi.
Asante. Na tunaanzia huko mzozo wa Urusi na Ukraine ambako rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi dhidi ya nchi yake vimewageuka wenyewe na matokeo yake kuuathiri ulimwengu mzima kwa jumla. Akizungumza katika kongamano la kiuchumi mashariki mwa Urusi, Bwana Putin amesema kwamba nchi za Asia zinazidi kuinukia huku nchi za magharibi zikifeli na kuzituhumu nchi hizo za magharibi kwa kujaribu kuwekea nchi nyingine vikwazo na tabia ambazo haziendani na maadili yao.
Западные страны стремятся сохранить прежний
Nchi za magharibi zinajaribu kuhifadhi utaratibu wa zamani wa ulimwengu ambao una faida kwao tu. Wanajaribu kulazimisha kila mtu kuishi kulingana na kanuni na mienendo wanaofikiria ambao wao wenyewe huzivunja mara kwa mara na kuzibadilisha mara kwa mara kulingana na mahitaji yao ya haraka.
заставить всех жить по пресловутым правилам, которые сами же выдумали, сами и нарушают текущей конъюнктуры.
Aidha, Bwana Putin amedai kuwa kusambazwa kwa nafaka kutoka Ukraine chini ya makubaliano yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa, nafaka hizo zinaelekea katika nchi tajiri tu na sio nchi ambazo zinahitaji kwa dharura nafaka hizo, na akisema kwamba angependa makubaliano hayo yatathminiwe upya.
Мы сделали все для того, чтобы украинское зерно было вывезено. Мы, конечно, исходили из того, я встречался с лидерами Евросоюза, с лидерами африканских государств и обещал им, что мы сделаем все для того, чтобы обеспечить их интересы, будем способствовать выводу украинского зерна.
Tumefanya kila kitu ili kuhakikisha kuwa nafaka ya Ukraine inauzwa nje ya nchi, na bila shaka tuliendelea na hili. Nilikutana na viongozi wa Umoja wa Afrika na viongozi wa mataifa ya Afrika na kuahidi kwamba tutafanya kila kitu na kuhakikisha maslahi yao yanawezesha mauzo ya nafaka ya Ukraine. Tulifanya hivyo pamoja na Uturuki, na pia tunategemea Uturuki kama nchi mpatanishi.
Мы сделали это вместе сделали. Результат, докладываю вам, уважаемые.
Basi karibu nafaka zote zinazosafirishwa kutoka Ukraine hazipelekwi kwa nchi zinazoendelea na maskini zaidi, lakini kwa nchi za EU.
Значит, если исключить Турцию как страну-посредника, то все практически в страны Евросоюза.
Naam, huku hayo yakijiri nchini Ethiopia, malori 60 yaliyobeba nafaka kutoka Ukraine yamewasili nchini humo takriban mwezi mmoja baada ya kuondoka bandari ya Bahari Nyeusi Pivdeni nchini huko. Chakula hicho kimeletwa na shirika la mpango wa chakula duniani katika jitihada zake za kutoa misaada katika taifa hilo la upembe wa Afrika. Mariam Dodo Abdullah na taarifa zaidi.
Ni shehena ya kwanza ya nafaka kutoka Ukraine kwa bara la Afrika tangu kuanza kwa vita vya Urusi. Shirika la WFP linasema kwamba chakula hicho kimenuiliwa kusaidia kuwalisha zaidi ya watu milioni 1.5 kwa mwezi mmoja. Claire Neville ni msemaji wa shirika hilo la WFP nchini Ethiopia, ameelezea umuhimu wa msaada huu wa chakula.
This food is essential for meeting
Chakula hichi ni muhimu katika kufikia mahitaji muhimu ya chakula ya watu walioachwa bila makazi kutokana na mzozo, ukame na pia zaidi ya wakimbizi 700,000 wanaotegemea chakula cha kila mwezi kutoka shirika la WFP. Kwa hivyo ni hatua nzuri, lakini tunahitaji kuendelea kuwasilisha chakula zaidi ili kuweza kupambana na mahitaji hayo makubwa kote nchini kwa sasa.
huge needs across the country right now.
Ethiopia na mataifa mengine ya kieneo yanashuhudia ukame wa muda mrefu. Hilo pamoja na kuendelea kushuhudiwa kwa vita vya kiraia katika eneo la kaskazini la Tigray yamesababisha takriban watu milioni 20 wakihitaji mno usaidizi wa chakula. Lakini mapigano yaliyozuka upya katika eneo hilo la kaskazini yana maana kwamba kufikisha chakula katika sehemu ambako kinahitajika pakubwa ni changamoto kubwa, hususan katika eneo hilo linaloshuhudia vita la Tigray. Neville ameeleza kwamba kupanda kwa gharama ya chakula, mafuta na mbolea imeathiri pakubwa jamii kote duniani.
In East Africa, there's over 82 million
Katika Afrika Mashariki kuna zaidi ya watu milioni 82 ambao wanahitaji msaada wa chakula na wanakabiliwa na ukame mbaya kuwahi kushuhudiwa katika zaidi ya miaka 40, na mahitaji yameongezeka pakubwa, na ni lazima tuendelee kuwasilisha chakula kupitia meli kama Brave Commander iliyowasili wiki iliyopita katika bandari ya Djibouti, na tunazihitaji meli hizi zije mara kwa mara.
on a regular basis.
Meli ya MV Brave Commander iliyobeba tani 23,000 za ngano ilitia nanga katika nchi jirani ya Djibouti wiki iliyopita. Msaada huu sasa utatoa ahueni, lakini kiasi kingine kikubwa kitahitajika kwa wingi. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umechangia uhaba mkubwa wa chakula na kupanda kwa bei za bidhaa barani Afrika. Ethiopia imekumbwa na migogoro ya muda mrefu na ukame mkali, huku mamilioni ya watu wakihitaji sana misaada.
Ni taarifa yake Mariam Dodu Abdalla. Lakini msikilizaji, unaweza ukatufuata katika ukurasa wetu wa Facebook ukaacha ujumbe huko kama alivyofanya Elibariki Yusto Mukunguru wa Karagwe, Tanzania. Anasema Urusi na Ukraini kuendelea na vita sio kujenga maendeleo na demokrasia. Kikubwa angalieni ni jinsi gani mtamaliza vita ili amani iweze kuendelea. Lakini pia kutoka kule Lusaka, Zambia, huyu ni Nelson Gabriel anasema nawapata vizuri BBC. Matayo Pero anasema Uhuru Kenyatta, please please zingatia sheria hata kuweza kumtambua Rais Ruto. Basi endelea kutuachia ujumbe huko na sisi tutakusomea.
Na msikilizaji, huku wasikilizaji wetu wakiendelea kutuachia maoni katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, tunaelekea Burundi ambako wabunge kwa kauli moja wamepiga kura kumwondoa Alain Bunyoni kuwa waziri mkuu siku chache tu baada ya Rais Evariste Ndayishimiye kudai kuna njama ya kuipindua madarakani serikali yake. Wabunge wote 113 waliohudhuria kikao cha leo asubuhi wamepiga kura kumuidhinisha Gervais Ndirakobuca kuwa waziri mkuu mpya wa Burundi. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wa BBC Siriaki Muhenayo kufahamu zaidi sababu za kufutwa kazi kwa Bwana Bunyoni.
Mpaka sasa hivi Karo, hakuna jambo lolote, hakuna kitu ambacho Ikulu wamesema kuhusu kutolewa kwa waziri mkuu Alain Guillaume Bunyoni, isipokuwa tu kuna watu wanasema mambo fulani kama vile rais alivyokuwa anasema siku hizi, siku za karibu kwamba kuna watu ambao wanataka kumpiga vita, kumuondoa madarakani bila kutaja majina. Watu wengi walikuwa wanahisi kwamba labda anamsota kidole, ingawa hajasema wazi kwamba ni Guillaume Bunyoni ambaye alikuwa anashutumu.
Kwani walikuwa na tofauti kati ya rais na waziri mkuu?
Kuna utofauti kwa wazi. Angalia kwenye social media, watu wengi walikuwa wanaandika kwamba labda Bunyoni kama waziri mkuu hamsaidii vya kutosha, alivyokuwa anasema kwamba anafanya kazi peke yake, na ukizingatia kwamba yeye ni waziri mkuu, wanapaswa kufanya kazi bega kwa bega. Walikuwa wanahisi kwamba labda ni yeye, kwa vile kuna vitu tofauti tofauti na maneno tofauti tofauti yalikuwa anasababisha watu wafikirie kwamba ni yeye alikuwa analengwa.
Huyu waziri mkuu Gervais Ndirakobuca ni nani? Hebu tupatie wasifu wake kidogo ndo mtu aelewe ana uwezo kiasi gani kisiasa kumrithi huyu Bwana Bunyoni.
Hapa tukumbushe wasikilizaji kwamba awe Gervais Ndirakobuca, Alain Guillaume Bunyoni pamoja na rais wote ni wapiganaji wa zamani katika kundi la wasi CNDD-FDD. Walikuja wakaingia madarakani mwaka 2005 na wote ni general. Walikuwa madarakani kutoka kipindi hicho wakati wa hayati Pierre Nkurunziza. Huyo Gervais Ndirakobuca alikuwa kwa sasa alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, na anakumbukwa kwamba alichukua hatua mbalimbali ambazo watu wengi walikuwa wanapinga, lakini akasema kwamba hii ni kama dawa mtakunywa, hizo ni hatua, ni kama vile kukomesha baiskeli na pikipiki katika mji wa Bujumbura na kubomoa bomoa nyumba ambazo alikuwa anasema kwamba zimejengwa bila kuzingatia sheria. Hicho ni kitu ambacho atakuwa anakumbukwa kwenye wizara hiyo, na pia ikumbuke kwamba wakati wa niseme machafuko ya 2015 kuna watu walikuwa wanapinga muhula wa tatu wa hayati Pierre Nkurunziza. Wanasema kwamba Gervais Ndirakobuca alikuwa kwenye mstari wa mbele.